Isiolo mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Ni kuzimia ama ni UDA? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Hey, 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 yeah. Haya, wacha tuweke hii mabango chini kidogo tafadhali. Tuweke mabango chini, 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 chini. Tuweke mabango chini kidogo. Watu wa Isiolo, kwanza mimi nachukua nafasi hii jameni, watu wa Isiolo, kuwashukuru sana kutukaribisha hapa Isiolo siku ya leo. Mimi nawashukuru tena wangwana wa Isiolo kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura yenu mkatupatia. Mimi nasimama hapa Isiolo jameni kuwarudishia shukurani, asante sana. Isiolo nawaambia asante sana. Si ni kweli jameni? Na mimi nimekuja hapa Isiolo mara nyingi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Isiolo, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya hapa Isiolo. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo wachana na hii mabango kwanza, wacha mabango chini chini kidogo, sawa? Wewe boss, wachana na mabango. Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Isiolo, wakati tulisema tunapanga mambo ya mabarabara ya Kenya, tukasema hata ya hapa Isiolo lazima ipangwe, na ndio sababu hapa Isiolo mjini tumetengeneza karibu kilomita 20 za barabara za Isiolo Town. Ni kweli ama si kweli? Tukasema barabara kutoka hapa Isiolo kwenda Kina, kwenda Garbatula tutatengeneza. Tumetengeneza, hatujatengeneza? Mimi nataka niwatangazie my brothers, watu wa Isiolo na my sisters, ya kwamba ile ahadi tulitoa hapa ya kwamba tutajenga barabara kutoka hapa Isiolo iende Modogashe mpaka iende kule Mandera, hiyo barabara inaanza hivi karibuni. Na mimi nataka niwaambie hii Isiolo lazima tuibadilishe kwa mambo ya miradi ya maendeleo. Tunakubaliana Isiolo? Tunaelewana? Tukakubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto ya hapa Isiolo. Ni kweli? Ndio sababu hiyo mimi mwenyewe nilikuja nikaanzisha Technical Training College ya Isiolo North pale Merti, na tumetengeneza Technical Training College ingine ya Isiolo South pale Garbatula. Mimi nataka niwahakikishie, nia yetu ni kuhakikisha kila kijana hapa Isiolo apate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele, watu wa Isiolo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tukasema wakati tunaunganisha barabara ama stima za watu wa Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Isiolo. Ndio sababu hiyo hapa Isiolo 2013 watu walikuwa na stima hapa Isiolo walikuwa watu 6,000 peke yao, lakini leo tumefikisha watu 25,000 tuliwaunganishia stima katika Isiolo County. Na mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Isiolo, hiyo program ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. That is our commitment, the great people of Isiolo County. Mnanisikia jameni? Mnanisikia? Ndio tukasema vile vile hapa hospitali yenu hapa Isiolo Town tumeweka milioni 500 kutengeneza ICU, radiology, renal unit.
Ile matibabu mlikuwa mnaendea Nairobi, sasa mtapata hapa Isiolo nyumbani. Wangwana wa Isiolo tunakubaliana? Isiolo tunakubaliana? Isiolo tunakubaliana? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu siku ya leo. Najua bado tuko na deni yenu ya barabara karibu kilomita 200 na tuko na deni yenu ya maji. Tuko na deni yenu ya maji. Ile maji tulilete hapa ya milioni 800 na sewage, hiyo ni phase 1, lakini tuko na mradi mkubwa ya maji ya damu yenye iko shilingi karibu bilioni 15. Hiyo ndio maji italeta maji hapa Isiolo ya mifugo, ya irrigation na yenu kutumia manyumbani. Tunakubaliana wangwana wa Isiolo? Wangwana wa Isiolo tunakubaliana? Lakini Isiolo, mimi nimefika hapa leo tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Isiolo, nyinyi muko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8, muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Muko na habari? Muko na habari? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Isiolo, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Isiolo mnasemaje? Ati Isiolo mnasemaje? Isiolo mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa watu wa Isiolo, ndio mjue kuna watu wako na madharau na kiburi Kenya hii. Ati kuna majamaa wachache wameenda wakaketi chini kule Nairobi kwa mahoteli, ati kwa maofisi, ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Isiolo, wale wako kwa Nairobi kwa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nauliza nyinyi, tutatengeneza serikali ya mahasla ama ya mabwenyenye? Tutatengeneza serikali ya nani? Tutatengeneza serikali ya nani? Hebu nione wala wanasema tutatengeneza serikali ya mahasla. Si ni kweli Isiolo? Sasa mimi nawauliza wangwana wa Isiolo, si nyinyi na sisi ndio tuliungana tukatengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, tukafanya Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Siku hiyo kitendawili alikuwa na sisi, Martha Karua alikuwa na sisi. Mbona saa hizi wanajifanya ati wao ni marafiki ya Uhuru Kenyatta? Ni matapeli, si matapeli? Ni wanafiki, si wanafiki? Ni kweli ama si kweli? Si hawa watu ni manafiki? Ndio mimi nataka niwaulize, jameni, watu wa hapa Isiolo, si tuliungana 2013 watu karibu milioni 10, tukaunda serikali 2017, tukaunda serikali tukiwa sisi wote hapa tumeungana na huyu hasla, ndio tukafanya Uhuru Kenyatta awe rais. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu wanatuambia ati kwa sisi watu wote milioni 10 tulitengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017. Ati kuna watu wanasema ati sisi wote hatuna mtu ya kutuongoza, ati mpaka wameenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Sio ni madharau? Ni madharau, si madharau? Ni upuzi, si upuzi? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, mimi nataka niwaulize hapa Isiolo, kitendawili kuna barabara yote ametengeneza hapa Isiolo? Ameunganisha stima mahali popote? Amepanga maendeleo mahali popote? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Amejenga madrasa yoyote hapa? Mtu mwenye hana kazi Atapatiwa kazi, atajua mahali itapelekwa hiyo kazi. Mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa Isiolo, tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu na nimekuja hapa kuwauliza. Ngoja kidogo, tunaelewana jameni? Mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, musikubali tuchezeshwe karata ya pata potea na watu wenye hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Isiolo, tunakubaliana? Sisi tumesema hivi, na muliona juzi tulitoa manifesto ambayo tumeandika juzi, na hiyo manifesto tunasema hatua yetu ya kwanza, priority yetu number 1 ni kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga imepanda haijapanda? Ya mafuta imepanda haijapanda? Wakati mimi nilikuwa nafanya na Rais Uhuru Kenyatta, nataka mnisikize vizuri. 2018 wakati mimi nilikuwa nashirikiana na Uhuru Kenyatta, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi anashirikiana na mtu ya kitendawili, bei ya unga imefika shilingi 250. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na matatizo watu ya Isiolo, mimi nataka niwaambie hawa majamaa shida yao ni kwamba hawajalala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? Hawa majamaa hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Hata hii mjadala tuko naye ya bei ya unga hawaelewi tunasema nini. Ndio bei ya unga imeongezeka kutoka 90 shillings mpaka saa hii 200 karibu na 50. Na wao jamaa hata hawajui nini inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie, tumesema kama Kenya Kwanza, mimi nikisimama hapa kama presidential candidate ya kwamba tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Vile nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 5,000 pale nikiwa waziri wa Kibaki, safari hii tapunguza kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 2,000, ndio tuhakikishe kila mkulima atuzalishie chakula ya kutosha. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima, atuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Isiolo jameni, mnanikubali? Mnakubali hiyo mpango? Tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa, tupunguze gharama ya maisha. Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Wewe mtu ya Isiolo, hata kama biashara yako ni kidogo, ndugu yangu, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wakizimia wako na upuzi mingi sana na madharau na kiburi mingi. Ati mumesikia ati wanasema hao watu wa bodaboda ati ni wakora, ati wanasema mama mboga ni takataka, ati wale wafanyabiashara wa mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Si hii ni kiburi mingi ya hii watu na madharau mingi? Lakini mwaka huu watajua hawajui, watajua hawajui, watajua hawajui. Nyinyi mnanielewa watu wa Isiolo? Si hii madharau lazima tumalizane nayo. Na ndio mimi nataka niwaambie, mimi nimezunguka Kenya hii mzima, nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee ya boda, nimefanya harambee nyingi, mpaka mtu ya kitendawili anapiga makelele, oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui milioni 2 amepatiana wapi, sijui milioni 2 amepatia sijui mama mboga. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Wakwende kabisa. Isiolo tunaelewana? Isiolo tunaelewana? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Mimi nimesema hivi, Hata hawa wafanyabiashara wa chini wanalipa ushuru, ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi hamlipi ushuru? Si kila mtu analipa ushuru? Nimesema mbali na ile pesa yenu ya CDF, mwaka huu tutachukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, mfanyabiashara wa huku chini. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana watu wa Isiolo? Tunaelewana watu wa Isiolo? Na nimesema vile vile hawa ndugu zetu wa jua kali, hawa ndugu zetu ambao wanafanya kazi ya mbao, watu wanafanya kazi ya leather, tumesema ngozi ya ng'ombe yetu haitakuwa inatupwa tena. Ngozi ya mbuzi zetu haitakuwa inatupwa tena. Ngozi ya ng'ombe yetu, ngozi ya mbuzi yetu, ngozi ya kondoo yetu, sasa tutatumia. Hatutakuwa tunaagiza viatu milioni 20 kila mwaka. Tutatumia ngozi yetu hapa nyumbani pale kwa jua kali kutengeneza viatu zetu, kutengeneza leather products, na vijana hao wa Kenya ndio watafanya hiyo kazi. Tunaelewana Isiolo? Isiolo tunaelewana? Isiolo tunaelewana? Ndio hawa watu wawache kiburi. Jambo la tatu, wewe kijana wa hapa Isiolo, tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa tumepanga mambo ya ajira pale kwa Big Four, tulikuwa tumeweka mambo ya manufacturing, tulikuwa tumeweka mambo ya housing ambayo ingezalisha vijana hawa ajira, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha hiyo mpango, wakatuletea kubadilisha katiba, wakatuletea BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama ni aje wa jamaa? Ndio mimi nawauliza nyinyi vijana wa hapa Isiolo, mulisikia nilitangaza kwa manifesto, nilisema mambo ya textile, mambo ya leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing, tutaweka bilioni 200 kupanga ajira ya hawa vijana, hawa vijana wa Kenya. Vijana, mnanielewa? Mtu asikuje hapa akakwambia ati kijana tibim, mwambie hiyo ni upuzi, hiyo ni ukumbafu. Ama ni aje my friends? Tunaelewana? Sikieni maajabu. Ati mzee wangu wa kitendawili alienda Bungoma. Mnajua alisema nini? Ati shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Sasa wewe mtu ya Isiolo, bado kuna mtu mjinga hapa Isiolo? Hapa Isiolo kuna wajinga? Mzee wa kitendawili, please, jameni, elewa Kenya imesonga mbele. Ujinga ilikuwa 1963. Saa hizi hawa vijana wamesoma, wengi wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Shida yao si ujinga tena, shida yao ni ajira na biashara. Wakipata ajira na biashara watajisimamia, wasimamie familia zao na waendeshe taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana watu wa Isiolo. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Wacha nirudie, nimesema hivi. Tunaweka bilioni 200 kwa mambo ya leather, mambo ya textile, agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira hawa vijana wetu. Vijana hawa wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Isiolo tumekubaliana? Jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie, wengi wetu hata hawaendi hospitali kwa sababu hawajui watalipa na nini. Watu wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao kulipa gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuambia, kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Mimi nimesema kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya, na wewe utaenda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kulizwa pesa yeyote. Wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa NHIF, tutapunguza ikuje shilingi 300 kila mwezi. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, Tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe, apate daktari, apate madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu pesa yote italipwa na bima ya afya ambayo tutasimamia kama serikali ya Kenya. Tumekubaliana Isiolo? Isiolo tumekubaliana? Mimi niko na maswali mawili ndio niwachane na nyinyi. Maswali mangapi? Mawili peke yake. Isiolo, mimi nauliza nyinyi, Kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, aanzishe rege tena. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe vile Kitendawili katiba ama vile Hasra anasema uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Mimi niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Sasa Isiolo, mimi nauliza nyinyi, tumekuwa tukipanga hii uchumi kutokea juu, mabwenyenye wale wanajulikana, kampuni kubwa, ati wakishafaidika itateremka polepole ikuje huku kwenu chini. Mmengojea miaka 50 haijafika chini. Hata rais wa Marekani wa sasa anaitwa Joe Biden amesema the trickle down economic model has failed. It creates more poor people and fewer rich people. Mnataka tuendelee na trickle down yenye mnangojea ile inatoka juu, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tuendelee na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, tuondoe njaa hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Ai, haki nyinyi Isiolo mko chonjo sana. Ai, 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 ai. Hey, naona network yenu iko juu sana watu wa Isiolo. Muko rada mbaya sana. Ai, ai, ai. Isiolo, tumekubaliana? Niko na swali moja ya mwisho. Munisaidie jameni, niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Sawa sawa. Sasa Isiolo, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja, si mnajua hivyo? Sasa kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Mashindano ya nini? Si ni ya kazi? Sasa niulize nyinyi Isiolo, si ndio? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Tuwachane na ile ya Kenya, wacha tuongee ya Isiolo. Si namna hiyo? Mimi nikiwa deputy president, mimi nimekuja hapa Isiolo mara nyingi. Barabara za Isiolo town tumetengeneza, ni kweli ama si kweli? Barabara ya kwenda Garbatula tumetengeneza, ni kweli ama si kweli? Sitima mulikuwa naye watu 6,000, saa hii imefika watu 25,000, ni kweli ama si kweli? Hapa hospitali yenu tumeweka milioni 500 ya ICU na radiology, ni kweli ama si kweli? Hapa Isiolo hamukukuwa hata na college moja, saa hii tumejenga college ya teknolojia Merti, tumejenga college ya teknolojia Garbatula, ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Kitendawili kazi yake hapa Isiolo iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili? Kuna barabara yote ametengeneza, sitima ameunganisha, hospitali ameshughulikia, watoto wenu wamesomesha, hata madrasa peke yake amekuja, hata kanisa amelete sadaka. Kitendawili aende nyumbani asiende? Atembee asitembee? Kitendawili aende asiende? Aende asiende? Asalala. Sasa Isiolo, mimi nauliza nyinyi Isiolo, mimi nauliza nyinyi Isiolo, si nyinyi jameni mlisema nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Nauliza nyinyi kwa unyenyekevu, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama ni ya Hustler mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Harambee! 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 UDA! UZA! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni, eh? Mbona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni? Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Na nyinyi watu wa Isiolo, msikuwe na wasiwasi. Hawa viongozi wenu wote wanaunga mimi mkono usiku kwa sababu wanaogopa kuniunga mkono mchana. Ati wanasema ati wakiniunga mkono mchana ati kuna kitu wameshikashika wanaweza kupelekwa kotini. Lakini mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mtaniunga mkono mchana? Si nyinyi mtaniunga mkono mchana? Kwa sababu hamuna kesi na mtu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nauliza nyinyi watu wa Isiolo, si mnajua mimi sina shida na mtu? Si nilisaidia huyu mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si mnasikia hata mimi alikuwa karibu atoroke, nikamlazimisha. Ama hamjasikia hiyo story? Ama hamjasikia hiyo story? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi Isiolo, si nilisaidia hawa jamaa, lakini hawa majamaa sasa ati wamesema hawataki kuniunga mkono ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama baba yangu hajulikani, si mnaweza kunifanya nikakuwa rais? Ndio hata nyinyi siku moja mkuwe rais na watoto wenu siku moja akuwe rais, wale mababa zao hawajulikani. Mtaondoa hii madharau jameni, ndio tuwaonyeshe Kenya hii si ya watu wachache, ati Kenya ni yetu sisi zote. Hebu nione wana wanasema tapiga hiyo kura. Tumekubaliana Isiolo, tumekubaliana tutatembea pamoja jameni. Nawaomba kwa unyenyekevu Isiolo, mimi nawaomba kura yenu, mtanipatia jameni, ndio tuondoe hii madharau ya hii wa jamaa. Ama mnasemaje Isiolo? Tuko pamoja? Hapa niko na ndugu yetu Mheshimiwa Tene. Wewe Tene, penda hapo.